Mathayo 22 kuanzia mstari wa 8.
Ndio. Ndio.
Kisha akawaambia watumwa wake, harusi tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili.
Akawaambia watumwa wake, harusi tayari, majamaa walioalikwa
Hawakustahili.
Hawakustahili kwa sababu walistahili, lakini wamejiona hawastahili,
They were worthy, but they saw that they are not worthy.
wameniingiza hasara.
So they got a loss.
Endelea.
Basi enendeni hata njia panda za barabara, njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini.
Njia panda, njia za barabara, na wote mwaona waleteni wapi?
Harusini.
Aha.
Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, kwa wema.
Wakatoka wakaenda njia kuu, wakawakusanya wote waliowaona, waovu. Hebu sema waovu.
Say for them from evil.
Kulikuwa na waovu kwa wema, sababu wanaostahili wamekataa.
Say they were evil and the good. Because those who are not worthy, they have refused.
Sema amen.
Amen.
Sasa kusanyeni hata waovu wastahilishwe.
Say the bad ones as well, they be made worthy.
Hujaiona kwenye Biblia kuna wakati Yesu aliwaponya watu ambao hawastahili, lakini wakastahili
Have you not seen in the Bible? There are people, there's a time Jesus healed them. He healed people who are not worthy, but they were made worthy
Amen.
kwa sababu ya imani yao.
because of their faith.
Amen.
Leo usijali dini yako wala dhehebu lako, amini utastahilishwa.
Do not worry about your religion today. Just believe you'll be made worthy.
Amen.
Amini Yesu atakustahilisha.
Believe God and He'll make you worthy.
Aha, soma.
Wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni.
Aha, ndio ikajaa wageni. Sema amen.
Amen.
Inatosha, inatosha.